Ndugu zangu watukufu wa Islam, sikiliza kisa hiki ambacho kilitokea katika watu wa Bani Israili, ili ndani yake upate ibra, upate mazingatio juu ya kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imepokewa na Abi Huraira, mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama radhiyallahu anhu, annahu qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani, yaqulu, anasema nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna thalathatan min bani Israila, katika watu wa Bani Israila, katika umati, katika zama za watu wa Bani Israila kulikuwa na watu watatu. Kulikuwa na watu watatu. Mmoja alikuwa ni Abras. Abras ni mtu ambaye musabu bimaradhi albaras, ni yule mtu ambaye amepatwa na maradhi ya baras. Wa huwa maradhun ghairu mu'din, maradhi ya baras ni maradhi ambayo ghairu mu'din, ni maradhi ambayo hayaambukizi. Yusibu jilda linsani, maradhi haya huwa yanapata katika, yani yanampata mtu katika ngozi yake. Kwa hiyo alikuwa abras, mtu ambaye ana maradhi ya Kiswahili tunaweza tukasema ukoma. Na mwingine alikuwa a'ma. A'ma man dhahaba basarahu, ni yule ambaye macho yake hayaoni. Na mwingine alikuwa aqra, man dhahaba sha'ra ra'sihi, yule ambaye nywele zake hizi zimepuputika puputika, hana nywele kabisa. Kwa kulikuwa na watu watatu, watu hao aqra, a'ma na abras. Nini kilichotokea kwa watu hawa watatu? Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa anaelezea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwapa mtihani watu hawa watatu. Fab'atha ilayhim malika, fab'atha ilayhim malakan, akawatumia watu hawa malaika, malaika ambaye alikwenda kwa watu hawa katika sura ya mwanadamu. Faata al-abras, akaanza kwa huyu Abras. Faqala, akasema kumwambia, ayu shay'in ahabbu ilayka, ni kitu gani ambacho wewe unakipenda, unatamani kitu hicho, unakitamani kitu hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie. Qala, akasema au akajibu yule Abras, launun hasan, natamani mimi niwe na rangi nzuri. Wa jildun hasanun, na vile vile natamani mimi niwe na ngozi nzuri. Qad qadharani nnasu, yani wamenichukia watu au wamenitenga watu kutokana na maradhi yangu haya ya nini? Ya ngozi. Faqala, qala, kasema yule malaika baada ya kusikiliza lile ambalo analolihitajia yule mtu, famasahahu, akamfuta. Alipomfuta fadhahaba anhu, yakaondoka yale maradhi.